ملأ العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, kwanza nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Na namuomba Mwenyezi Mungu anipe takwa mimi kabla yenu, kwani walladhi yaamuru nnasu bittuqa wa ghaira taqi, anayewaamrisha watu mambo ya uchamungu lakini kama yeye mwenyewe hana uchamungu, hana tofauti na mshumaa, ukiwaangazia watu na wenyewe unaangamia. Lakini la pili la kuhusiana ni kushika mwendo wa Mtume Muhammad. Leo tutakumbushana tarehe kidogo, lakini inaandamana na kuondoka ulimwenguni Bwana Mtume Muhammad. Alizaliwa Rabiul Awwal. Qaulu rajih, marajihi wengi wanasema ilikuwa ndio huo mfungo sita, yaumul ithnain amal fil, siku ya Jumatatu mfungo sita mwaka wa tembo alizaliwa, wengi wameeleza hivyo. Lakini mwisho mwisho wa mwezi wa Safar Bwana Mtume aliondoka ulimwenguni. Innal adhaima kufuha al'udhama, siku zote mambo makubwa kiboko yao ni wakubwa. Bwana Mtume aliaga katika kuondoka kwake, na sisi tusikilize namna alivyotuaga Bwana Mtume. Kikombe cha umauti wa Islamu hakiwezi kumwepuka yoyote. Mwenyezi Mungu alipotangaza kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila nafsi itakufa. Malaika wakasema lasna nufus nahnu arwahu samaa, sisi sio nafsi, ni roho zinaishi mbinguni. Kwa hiyo wenye nafsi ndo watakufa. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Basi kullu man alaiha fan, Kila kilichokuwepo katika ulimwengu kitatoweka, itabaki dhati ya Allah peke yake. Wakasema sisi hatutotoweka kwa sababu nahnu sukanu samaa, sisi tunaishi huko huko juu huko. Ndio pale Mungu asema basi kila kitu shay'in halikun illa wajha, kila kitu ulimwenguni kitatoweka, atabaki peke yake. Hapo akasema ikiwa kila kitu kitatoweka, kullu shay'in wa nahnu min ashya, kama ni kila kitu na sisi ni katika kitu, na sisi lazima tutaonja kadhia ya umauti. Kharru sajidin au sujada, wote wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni watangu, ni wa milele, hana mwanzo na hata mwisho hana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi asema lau kanati dunya tadumu li ahliha, dunia ingebakisha baadhi ya watu duniani, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, angebakia yeye Mtume Muhammad. Lakini alitangaziwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mfu na hata wao watakufa. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur, ambaye ameumba uhai na umauti ili akujaribuni nyinyi nani atakuwa na vitendo vyema. Alafu akamalizia na sifa mbili ambazo ni vibwagizo vya aya, wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ana nguvu nyingi, lakini na yeye ni msamehevu. Mara nyingi Qur'ani inavyotiririka, neno la mbele hufasiri neno la nyuma. Kwa nini hata isingeingia wa huwa samiul basir? Qur'ani ina kodi zake, ina namba zake. Imeingia al-Aziz al-Ghafur, na wanasema ukiona neno limeingia utafikiri kama sio sehemu yake, kama limekaakaa. Wenyewe wanasema hapo ndo kwenyewe. Hapa ameingiza al-Aziz al-Ghafur kwa sababu ya aya ilivyoanza, alladhi khalaqal mauta wal haya. Kwa hiyo ile al-Aziz inakuja kuvaa katika al-mauta, al-Ghafur inakuja kuvaa katika al-haya. Al-Aziz mwenye nguvu, asotishwa, asozuiwa na chochote, qadirun muqtadirun. Ina maana sasa mtu hawezi kufa hivi hivi, lazima yupo anayemzidi nguvu Mwenyezi Mungu. Na kama kuna njia ya kuhepa kutoroka, basi watu wangempa hata hongo Israeli, wangemwambia shika chochote kutoka kwetu sisi, alimradi huyu fulani asiondoke. Lakini hilo halipo. Uwe polisi utakufa, uwe president utakufa, na hata nchi yetu tumepoteza marais wengi. Hata rais aliyopita tulimpenda sana, lakini kwa sababu kuna Al-Aziz akaondoka ila rafiki al-a'la. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatia mbele kumbe Al-Aziz. Kwa hiyo fa iyaya farhabun wa iyaya fattakun, na mbele akamalizia Al-Ghafur, msamehevu. Sau nyuma ametaja Al-Haya, uhai, kwamba mtu yoyote atakayedondokea katika uhai ni lazima kibinadamu atatenda makosa, atateleza, na akishateleza atamuhitajia alladhi yaghfiru dhunuba jamia, anayesamehe madhambi yote. Kuna hija tunaita hajjatul wadaa, hija ya kuaga, kwa sababu Mtume alihiji hija hiyo, na baada ya hija hii hakuhiji tena. Kuja na kundi mwisho mwisho katika mwezi wa Safari tunaelekea huko, alikuja na kundi la askari 10,000. Alipoingia pale Makka, akaitoa Makka min jalasimi shirki wal kufur, katika vairasi wote wa kishirikina. Akaingia pale, alikaa siku 10, 11, 12. Lakini alipomaliza hija yake Mtume alitoa khutba. Ile khutba ilikuwa ni khutba nzito. Kisha baada ya pale zikashuka aya za mwisho mwisho, lakini sio kwamba ndo za mwisho, lakini za mwisho mwisho. Akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Leo nimekukamilishieni dini yenu, nimetimiza neema yangu, nimeridhika Uislamu ni dini ilokuwa safi kabisa. Haya maneno watu wakafurahi kutimia kwa dini. Ina maana alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Walichofurahi sahaba, kumbe kukamilika kwa dini ni ukamilifu wa neema. Kwa hiyo neema pia zitakuwa zimekamilika. Lakini sahaba mmoja alikuwa arib, wanasema alikuwa dhaki wa zaki. Bwana mmoja aitwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni arib, ana uwerevu wa mambo haraka kuliko wengine. Hata siku hizo alipita pahala akamkuta Umar, akamkuta Abu Huraira. Abu Huraira ambia, ya Umar taal, njoo Umar. Ambia atadri atafsiri hadhihi al-aya, hebu njoo nitafsirie aya hii inanitatiza. Aya yenyewe inasemaje? Sema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umar asema, yani wewe unashindwa iyyaka, basi nitakutafsiria. Kumbe Abu Huraira ana elimu kuliko huyo Umar. Akamtafsiria maana yake iyyaka, vitu vidogo tu hivi. Ambia haya, kwa heri. Akakaa pale njiani, akapita Abu Bakar, ambia ya Abu Bakar ilhiq, njoo kidogo, kuna aya imenikwaza nasahau tafsiri yake. Inasemaje? Matafsiru hadhihi alaya wal asr innal insana. Nini tafsiri yake Abu Bakar? Abu Bakar anaona mbali, ana ile tawila almada, tawila alfikra, anajiuliza kwa nini umeniuliza? Akaambia tafsiri maana ya wal asr, tafsiri yake Abu Huraira, una njaa imekukamata, lakini si wa kuuliza tafsiri kama hii. Ni kweli? Ambia umenifahamu, umenifahamu. Ambia hata mimi sina kitu, twende kwa Mtume Muhammad. Ndio kile kisa cha Mtume kuleta maziwa madogo wakanywa wengi. Ina maana ni mwerevu Abu Bakar. Sasa hizi aya zilivyosomwa akalia machozi mengi, akaambia watu neema zishatimia na dini, wewe unalia. Ambia iktaraba ajalu, ikiwa amekuja kukamilisha dini, ina maana huyu safari yake ya akhera ishafika. Akaanza kulia, watu wote wakazinduka wakalia, kumbe Mtume kawaaga. Yuko mjomba wake anaitwa Saad bin Abi Waqqas. Ile aya katika Suratul Luqman, wa in jahadaka, ilishuka kwa sababu yake, kwa takwa yake kubwa. Basi huyu akafuatwa na Mtume, anasema adani Rasulullah ama hajatal wadaa, alikuja kunitembelea Mtume siku hizo za hija ya kuaga. Alivyokuja naumwa, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, qad balagha bi min alwaj'a kama tara, mimi naumwa sana Mtume, na mimi siponi, na hakikisha wana dhumalin, lakini nina pesa mimi, nitoeje sadaka ili nisiondoke sijachangia Uislamu? Mtume akampa fatwa, ukifa itakuwa kadha kadha. Kupewa fatwa akasema, kwa hiyo Mtume, sitoweza hata kwenda Maka, kwenda Madina, manake mtu akifia Madina ndo huonekana mwanaume. Kwa hiyo mimi nitafia hapa hapa tu, sitoweza hata kuhama. Jamani, natamani na mimi ningeenda kuwa muhajiran ila Allah, nitaachwa. Mtume ambia walaallaka tukhlaf. Hadithi ndefu, lakini Mtume akamuaga kisailensa, akaambia sio hivyo, wewe utabakia hapa, lakini kuna watu watanufaika kutokamana na wewe, hata yantafia bika aqwaman, na wengine watadhurika ukibakia hapa hapa Maka. Wewe unasema utawaacha watu Saad, utaenda akhera, wao wataenda Madina. Sasa mimi nakuambia utaachwa wewe mwanzo kabla ya kuwaacha watu. Huu ni utabiri wa Mtume. Satellite yake ilikuwa ikiona mbali, maana yake unaumwa, lakini alokuwa mgonjwa atakuwa mzima na alokuwa mzima atakufa na utamzika wewe. Hapa Mtume alikuwa akimwaga Sayyidina Saad bin Abi Waqqas, na kweli hakuhama, kwa sababu Mtume alimthibitishia hatakuwa muhajira. Lakini baada ya maradhi yake aliishi miaka 70 huyu bwana, na alipigana vita vya Qadisia, vile Mtume alivyosema ukibaki hapa Maka watu wengi watanufaika, Waislamu wakashinda kwa sababu yake.
Wengine watadhurika, wasiokuwa Waislamu wakafeli wakapoteza mali kwa sababu yake, kama alivyosema Mtume. Lakini kabla hujatuacha Saadi, utaachwa wewe. Alikuja kumzika Mtume, yeye mwenyewe alikuwa anajua atakufa yeye. Hizi zote ni adhama ya Bwana Mtume Muhammad. Akamwacha akarudi zake Madina baada ya kumwaga Saadi. Aliporudi Madina, Mtume akaanza kushika kichwa, sema ya ruwasa, jamani kichwa kinauma. Na kabla hakusema kuhusiana na kichwa, Mtume alimuita Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ashari, akawaaga akawatuma Yemen, akawapa mambo 10, nendeni zenu Yemen, mkifika pale Yemen kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna kadhaa. Katika yale maneno ya Mtume aliona kuna haja ya wao kwenda Yemen, kwa sababu kabla hajaja fathu Makka alimtuma Ali. Wakati yeye anakuja Makka akamtuma Saina Ali. Saina Ali akarudi kutoka Yemen akamkuta Mtume yupo kule katika Hajjatul Wadaa, akampa ripoti za kule. Kisha Mtume akamchukua Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ashari waende zao Yemen, kipindi hicho inaitwa Bahrain. Katika zile nyusia za Mtume hawa wakatambua, Muadhi bin Jabal akatambua Mtume maneno yake, sitoonana naye tena. Akalia kilio kikubwa, kilio kizito kabisa, kwamba Mtume kaniaga, na ni kweli hakuwahi kumwona Mtume baada ya kuondoka zake Bahrain. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwaga binti yake Fatima Zahra, akamwambia mara nyingi kipindi cha Ramadhani anakuja mara nyingi Jibril kunidarsisha, hivi sasa simuoni tena, kwamba ajali yangu ishafikia. Akalia sana binti huyu, machozi makubwa. Mtume akamwonea huruma, akamwita, akamnong'ona tena, akamwambia hata katika wale wanawake watukufu wanne peponi, miongoni mwao wewe, na hata huna muda mrefu utakwenda kusuhubiana na wao. Mtume akamwambia usilie, kana kwamba hii safari natangulia, lakini wewe upo karibu. Na ni kweli Fatima aliishi miezi 6 baada ya kifo cha babake Muhammadur Rasulullah. Kisha Mtume akawaaga Waislamu wote Madina, akawaita sahaba, na hii ni katika sura za mwisho mwisho kabisa, sura ya mwisho hiyo, Suratu Madaniya. Akawaita ambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi, pindi utakapokuja ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushindi, la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillum bihadha albaladi wa walidin wa ma walada. Mtume amehalalishiwa msikiti wa Maka, lakini alizuiliwa na kina Abu Jahali kuswali pale, mpaka Abu Jahali akasema, raaita alladhi yanha abdan idha salla, hujamuona wewe mtu anamzuia mja wa Mungu kuswali? Abu Jahali alimwambia Muhammad, huna haki ya huu msikiti, na ninakuapia kwa Lata na Uzza, siku ukithubutu mimi nitanyanyua jiwe kubwa, nitaitoa roho yako katika sijida Muhammad, usisali hapa. Mtume alikuwa amezuiliwa, serikali ya Maka haikutaki, na roho yako tutaitoa Muhammad. Na mimi nina watu wengi na majamaa, kana ra'yuhu masmuu, kana ra'yuhu masmuu, alikuwa akisema kitu watu wanamsapoti, asema nitaita vijana watakuua, watakufedhehesha. Ndio Mungu asema sanad'u zabania, ikiwa ataita vijana, sisi siku ya Kiyama tutamuitia mazabania kutoka katika moto mkali wa Jahannam. Ni kweli alibeba jiwe kubwa akataka kwenda kumuua Mtume, kisha akaona askari wa Mwenyezi Mungu wanamfuata Abu Jahal. Mtume akaondoka zake, ana tamaa ya pale msikiti wa Maka. Sasa leo imekuja nusra. Mtume alikwambia usiwe na wasiwasi, msikiti utakuwa chini. Ndio maana alikuwa akifanyia istizai yale masanamu.
Qul jaa alhaq wa zahaka albatil, akiyabonyeza yale masanamu, ikiingia haki, batili haina nafasi tena, wakati anauteka ule msikiti. Ndio maana alipiga takbira, la ilaha illa Allah wahada. Jeshi la askari 10,000 Mtume anaingia, yeye Mwenyezi Mungu peke yake, wahada, sadaka waada, ametimiza ahadi yake, inna waada Allahi haq. Alisema nitauchota msikiti, kwa kweli nimeuchota msikiti. Sadaka waada wa nasara abda, na amemnusuru mja wake Muhammad, wa hazama al-ahzaba wahda, na peke yake kashinda makundi kila upande. Hizi ndio takbira zilizokuwa zikiingia wakati tunaochukua msikiti wa Maka. Mtume anapawa mpaka anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum laqad akhadtum dari akhadtum kulla ma amlik, mlitaifisha nyumba yangu, kila ninachomiliki mlininyang'anya, mnahisi nitakufanyeni nini nyinyi? Hebu semeni. Sahaba mmoja aitwa Saad katika ashara al-mubasharun asema, yaumu malhama, leo nyie tunakuleni nyama zenu. Akaja Abu Sufyan, ya Muhammad, umekuja kuua ndugu zako leo? Mtume sema sadaka wallah, kadhaba Saad. Saad ameongopa, mimi silipizi kisasi, alafu inda almaqdira, ila mimi nasema yaumu marhama, sio siku ya kula nyama, ni siku ya kukuhurumieni. Idhhabu wa antum tulaqa, kila mmoja aende akiwa yuko huru, hawezi mtu kudhulumiwa. Mtume akawasamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia idha jaa nasrullah, baada ya kutoka Maka ikashuka sura hii, itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu wal fathu, na msikiti wa Maka ukafunguliwa ukawa special kwa ajili ya Waislamu, utaona waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wanaingia sasa katika dini makundi kwa makundi. Kabla ya hapo ilikuwa mtu akienda kusilimu ni mmoja mmoja kwa siri au anarudishwa, lakini baada ya ufunguzi wa msikiti wa Maka, dunia nzima, makabila, watu kutoka Maka wanapishana, wanakuja kusilimu. Hey, vurugu, watu wanapanga mstari, na mimi nataka kusilimu. Kwa hiyo unasilimisha watu 100, 100, 500. Sahaba wanafurahi. Mtume anasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mkiona watu wanasilimu kwa fujo namna hii, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Muhammad, ukiona hivyo usichekelee, fasabbih, chukua misbaha, anza kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa wingi. Fasabbih bihamdi rabbika, mhimidi, wastaghfiruhu, alafu muombe istighfari, muombe toba. Kwa nini Mtume ni tabia yake kuastaghfir? Mtume ni tabia yake kutahlil, kutahmidi. Mtume ni tabia yake ibada. Kwa nini naambiwa tena aku kama tuaku rujulain, wewe unaumwa sana Mtume, tena homa lako kama watu wawili. Mtume sema ajal, ni kweli naumwa, nimefikwa na maradhi, kipenzi cha Allah. Akaugua. Watu wa Makka wakaingia msikitini Madina, watu wa Madina, wanawake wamejazana nyumbani kwa Mtume, watu wote kimya. Watu wanauliza vipi, kaamka? Ambia bado. Mwagieni maji kidogo. Mtume ambia bado. Watu wanaanza kulia, kina Abubakar wamechanganikiwa. Alisema kauli moja juzi tu, muru Abubakar, mwambieni Abubakar awasalishe wenzie msikitini. Mama Aisha akaambia la yutiq, babangu hawezi, ana imani sana. Atakuwa babangu akisoma aya mbili tu atalia, msikiti mzima watalia, atashindwa kuendelea aya ya tatu. Mtume akamwambia mwambie tu hapo, Mtume yuko hoi. Akasema hawezi, chagua mtu mwingine. Hapo Mtume na hali ya ugonjwa akahamaki, akamwambia antunna sawahiba Yusuf, antunna sawahiba Yusuf, wewe hamna tofauti na wale wanawake kina Saida Sulegha Waliokuwa wakimsumbua sumbua Yusuf, hamshauriki, mimi sishasema na mimi naumwa. Yani Mtume kahamaki na nataka huyo huyo asalishe. Abubakar akamwambia kasalishe. Allahu akbar, wanaona kimya. Allahu akbar, kimya. Wakimaliza tu swala watu wamekaa simanzi, vipi? Mtume kisha amka, ambia kimya. Jamani, mzima, hebu kamguseni. Watu wanaingia, wanawake wanauliza vipi? Ambia bado Mtume hali yake mbaya, anaumwa sana. Hiyo ni siku ya tisa. Siku ya tisa ile Mtume kwenda siku ya 10, siku hiyo akaamka, akachechemea na ukuta wa nyumba yake, akafika mpaka ndani ya msikiti. Hakuingia msikitini, kachungulia dirishani, akawakuta masahaba wanalia, wanaomba dua, wengine wanasoma Qur'ani kumwombea Mtume Muhammad. Tahamaka Mtume alivyowaona. Mtume akawa anafurahi, Abi Aisha, njoo angalia wanaweza, angalia wanasoma Qur'ani, angalia mashallah, mtizame yule yupo katika sijida tu sahawi, mtizame yule yupo katika kurukuu. Mtume sasa vile Mtume alivyofurahi, sahaba wote kumwona Mtume anatembea na ukuta, katizama anafurahi, si kelele msikitini za furaha. Kisha pona, wallahi kapona, jinsi wanavyompenda Mtume, kapona. Lakini mara nyingine mtu akitaka kufa anapata nafuu ya ghafla. Na Mtume furaha yake si kwamba vipi, Mtume huwa anafurahi sisi tukitenda dini, kwamba Mtume mpaka anaondoka hajatuamini, hajaamini hizi Qur'an na hizi hutuba tutaendeleza au tutaacha. Kwa hiyo Mtume anasema kumbe hata nikifa wataendelea. Angalia Mtume, ndio maana katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslimu iko hadithi, ukitenda jambo la kheri, ile kheri inachukuliwa inapelekwa mpaka katika kaburi la Mtume Muhammad. Akiona Mtume kutwa nzima unamfurahisha Mtume Muhammad. Wallahi, kama leo umeswali alfajiri ukaleta na uradi, umemfurahisha Mtume. Bilaks dhidduhu, kinyume chake, unavyotenda dhambi, unavyoshambulia dini, dhambi hii inapelekwa mpaka katika sura ya Mtume, unamuumiza na kuikunja kunja roho ya Mtume Muhammad. Basi watu wakatawanyika, wakaamini mtume wao kapona. Miongoni mwa waliotawanyika msikitini ni Abu Bakar. Akamwambia mwanawe Aisha, akaambia ibnati, naona mume wako hali yake hajambo, na mimi na mama yako nje ya Madina, mama yako mwingine sikwenda kufanya zamu kwa sababu ya maradhi ya mkwe wangu Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo istahadhali, utaniombea ruhusa, mimi natoka. Akatoka. Mwenye kwenda kufungua duka lake akaenda, mwenye kwenda kilimo. Lakini ikhwa, siku ya 11 hali ikashika siriazi, siku ya 12 hali ikawa taiti, siku ya 13 ikawa ni siku ya kutolewa roho ya Mtume Muhammad. Israil malakul mauti akatumwa akaitoe roho ya kipenzi cha Allah. Akamfuata ndugu yake Jibril, akamwambia naomba umuombe Mwenyezi Mungu akupe ruhusa uongozane na mimi nikaitoe roho ya Mtume. Mimi ni amri nimetumwa, lakini namuogopa na ninamuheshimu na ninamuonea haya. Vipi nitaitoa roho yake na ninajua machungu ya roho? Innal mauta la sakaratin. Jibril kuambiwa unasemaje? Ambia leo Muhammad anakufa leo. Jibril mwenyewe kachanganikiwa, akaanza kutokwa na machozi. Alivyotokwa na machozi, mbingu zikapata habari, zikalia, majabali yakalia, ardhi zikalia, wanyama wote wakalia kwa kifo cha Mtume Muhammad. Lakini akachelewa kuja Jibril, kwa sababu malaika wote wakawa wanampa mkono wa taazia, mkono wa pole pole, rafiki yako leo wanaondoka, watu wa ardhini wameondokewa. Mwisho Israeli anaenda na time zimekwisha, akaja. Lakini alivyoshuka Israeli alishangaa, akakuta kuanzia nyumba ya Mtume Muhammad mpaka mbingu ya saba malaika wote mbinguni, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, wote walishuka nchi ya Madina. Wote walishuka wakapanga laini, wakapanga foleni huku na kule, wote wanasubiria kuibeba roho ya Mtume Muhammad. Hata wale malaika ambao huwa si kawaida kuja duniani, yuko malaika Anaitwa Ismail, ni mlinzi wa hii mbingu ya juu. Huyu alikuja ardhini siku mbili tu. Miongoni mwa siku ya pili ni siku alivyokufa Mtume Muhammad. Alikuja na siku ya pili, kama sijasahau, ni ile siku ya kuswalishwa kule katika safari ya Isra na Mi'raj. Pale alishuka siku ya pili, asema jamani, mimi mlinzi hapa, shauri yako na mageti yako leo, kipenzi cha Allah, na tabarakuna biruhihi, tukapate baraka kuishika roho yake Mtume. Israeli kuwaona malaika ndo wamezidi kuchanganikiwa. Wanaziati gharqa wanashitati nashta, akaingia na jeshi la malaika 15, malaika watano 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 kuja kuitoa roho ya Mtume Muhammad. Mtume siku ya 13 mwisho mwisho wa mwezi wa Safar ikaanza kung'olewa roho yake. Mtume akaanza anapaparika, anapata maumivu. Mtume akawa anataka kama asituoneshe maumivu. Pembeni yupo Sayyidina Ali, pembeni yupo mke wake Aisha. Roho ikaanza kutolewa ya Mtume, ilivyofika magotini Mtume akashindwa kutahammal, na yeye roho yake imetolewa kwa usahali. Mtume Muhammad akawa anabadilika rangi Mtume, ikakongolewa roho yake. Ilivyofika kiunoni Mtume, hali imekuwa taabani, akawa Mtume anasikia joto kali. Pembeni kulikuwa kuna kisufuria, akawa anaomba amwagiwe, anapata uchungu mkubwa Mtume akawa anafadhaika. Mtume wa Allah anapaparika maumivu anayoyapata, wote walomzunguka wakatakhayar. Sayyidina Ali ambia, unasikiaje ya Rasulullah? Mtume asema innal mauta la sakaratin, umauti una ulevi, umauti una uchungu mkubwa. Umauti hivi ninavyosikia, ya reti ungemchukua mbuzi ukamchuna, basi yale maumivu unayoyapata ni sawa umchukue mbuzi umchune bila ya kumchinja. Maumivu ya hali ya juu sana, hayaelezeki. Ikatolewa tena roho yake Mtume, mpaka mama Aisha akasema, Saida Fatima akasema, karbi abtaya, angalia babangu tabu anaoipata leo, angalia Jibril hatutomuona tena leo, lakini jannatu firdausi ma'awahu, ataenda kuishi pepo ya Firdaus. Mtume akasema ni kweli naumia mwanangu, napata shida, lakini nakuambia la karbi ala abika baada al-yawm, hii tabu ninaoipata hii roho ikitoka hakuna tabu tena badala ya leo. Roho ikapandishwa tena na malaika wa mwisho 15, akiwemo Israeli mwenyewe anachukua hatua ya mwisho kwa upole wa nashitati nashtwa, wale malaika wanaotoa roho kwa upole na kupuliza, ikavutwa roho ya Mtume. Ndo pale maneno yanasema qalla idha balaghati taraqi wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawmaidhin almasaq. Kalla idha balaghati taraqi, pale itakapofika roho katika mitulinga ya shingo, waqila maraq, patasema yuko wapi mganga hodari, yuko wapi atakayemzuia asife? Waqila maraq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq. Utaona ile miguu ikipishana, hii saki zikibebana, na Mtume akawa anapaparika. Mtume wa Mwenyezi Mungu akabadilika, roho imefika, Mtume anza kukoroma, roho yake inatolewa. Mtume akapata maumivu makubwa. Kisha Mtume akasema, wallahi, haya maumivu ninayoyapata hakuna yoyote anaweza kutahamali. Ikiwa mimi natolewa roho kwa sampuli hii, mimi nimekwisha tena kwa huruma kuliko wote, vipi ummati wangu? Akawa anasema ummati, ummati, ummati. Kisha Mtume akapoteza fahamu kwa ukali wa roho, kabla roho haikutoka. Akawa anasema maneno hayasikiki vizuri. Mama Aisha akasema, wacha nimpe faraja mume wangu, anapenda mate yangu. Akachukua mswaki akautia mate yake, kisha ule mswaki akampa na yale mate akamtilia Mtume katika mdomo wake. Mtume kutiwa mate ya mke wake kidogo akapata appetite, akasimama akafungua macho na nafuu. Alivyofungua akasema, wallahi ya Aisha, ukifika hatua hii huwezi kutahammali. Babako Abubakari kwa imani aloipata Hawezi kuvumilia machungu haya, na yoyote akifika hapa hawezi kuvumilia, itabidi ni muombe Mwenyezi Mungu. Mtume roho kabla haikufika kinywa chake, kabla haikupita mitulinga ya shingo, mtume wa Allah kabakia uhai wake hapa kwa shingo na kichwa. Mtume hali nzito namna kama hii, ananyanyua mikono mtume anasema maneno haya mara tatu: Allahumma shaddid ilayya sakaratin wa khaffif an ummati. Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uniongezee machungu ya kutokwa na roho ninayoyapata, ili uhafifishie umati wangu, umati wangu ufe kwa sahali. Wakifika sehemu hii hawawezi kutahammal maumivu ya namna kama hii. Lakini wala taziru waziratan wizra ukhra, kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Muhammad pako pashapita. Kisha mtume alivyoona ombi lake halikupita kuhafifishiwa sisi, akatoa wasia mtume mambo matatu. Miongoni mwayo akasema, jamani, natoa wito na agiza, mkifika hapa kitakachokusaidieni sio jina langu tu, swala swala swala. Jitahidini sana muswali, na hawa wafanyakazi wenu msiwanyanyase, ni ndugu zenu, ishini nao vizuri. Mtume anaelezea mambo ya muamala, mambo ya muashara, dakika ya mwisho. Kisha roho ya mtume ikatoka. Ilivyotoka roho ya mtume ikafika wakati wa sala, Saina Bilali akaambiwa adhini. Alivyoadhini Saina Bilali, alivyofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilali akadondoka chini akazimia. Alipozimia Bilali, siku moja hutuba ya Ijumaa kama hii inaendelea, msoma hutuba ni Abubakar ni Siddiqi, hapo tayari kashatawadhisha kuwa khalifa. Ndani ya hutuba mimi ndo naruhusiwa kuongea, sio nyie. Mimi naweza kumwambia mtu ushasali, hebu amka uswali, lakini nyinyi takiwa mtulie, hata dhikri msifanye, msikilize hutuba. Lakini kwa uchungu na mahaba ya Mtume, Bilali ndani ya hutuba alitoa sauti kali, ambia ya khalifati Rasulillah, ataqani lillahi ay li nafsika ya Ababakar. Na kuuliza we Abubakar, ulivyoninunua kule kwa washirikina na teswa, ilikuwa kwa ajili yako au kwa ajili ya Mungu? Ambia ataktuka lillah, mimi nilikuacha huru kwa kutafuta radhi za Mungu, mambo gani kuulizana tena? Ambia kama ndo hivyo, la uadhin li ahadin ba'da ahadi rasulillah, sitaki unifanye mwadhini wako, mimi siwezi baada ya kumwadhinia Mtume. Almuadhin huwa muqim, anayeadhini ndo mwenye haki mara nyingi ya iqama, na imamu anamiliki sala. Sasa kila nkiadhini naikumbuka sauti ya Mtume, Mtume ananiambia kim swala Bilali. Sasa napata donda ndani ya nafsi, niachie mimi niende Syria, uridu an urabitu hatta amutu, nikapigane mpaka nife, siwezi. Alilia sana Abu Bakar, ambia mimi nishakuwa mtu mzima, mnanikimbia wote katika huu mji. Akatoka Bilali akaondoka zake. Alipofika nchi ya Syria, Bilal bin Rabah usiku amelala, akajiwa na Mtume Muhammad. Mtume akamwambia Bilali, mnamkimbia mwenzenu kwa sababu mimi nimeondoka. Bilali, unanikimbia kwa sababu mimi sipo, unauacha mji wangu Bilali. Bilali alipoamka akaona Mtume hakuridhika nilichokifanya ni jazba, akarudi mpaka nchi ya Maka. Alivyorudi katika nchi ya Maka, Bilal bin Rabah akawakuta watu wote wamelala. Kwa bahati mbaya washaweka, kwa bahati nzuri wamemweka mwadhini mwingine, ila siku ile aloingia wakashughulishwa mpaka mwadhini akawa anapitikiwa muda wa kuadhini alfajiri. Bilali akaona sasa hapa watapita na sala, nisingeadhini kwa sababu utaratibu ushawekwa, lakini muda unakwisha, itabidi nikaadhini. Baada ya siku nyingi akafika Bilali akaadhini kwa sauti yake kubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ilikuwa saa 10 za usiku. Watoto kwa wazee, wanawake kwa wanaume, waliamka kama vichaa, wote wakaenda kujazana katika msikiti wa Mtume Muhammad. Vilitawala vilio vikubwa, utafikiri Mtume ndo kafa leo, kwamba hii sauti hatukuwahi kuisikia maishani, tunaikumbuka ilikuwa ikisikika zama za Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa.
Itakiwa tumpe Mtume zawadi, imehusishwa sana kumsalia kwa wingi Mtume Muhammad. Faqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.